Habari zenu waandishi wa habari. Kama mlivyotambulishwa, mimi nagombea kupitia Chama cha Wananchi CUF na nimeshafanya ziara yangu kuanzia tulipoanzia mpaka sasa hivi ni mikoa 14. Kwa hiyo tuko halfway, tunaendelea na ziara yetu. Ziara yetu imekuwa nzuri, tumefanya kazi vizuri pamoja na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Of course changamoto ambazo tumeziona ni ndogo za mwingiliano wa ratiba na fujo kidogo ambazo zinafanywa na Chama cha Mapinduzi. Kuna sehemu ambazo sisi tumefika tukajikuta kwamba sisi tuna ratiba pale, lakini wanakuja sijui wanaoitwa chawa wale au wana baraka za kutoka kwenye vyama vyao ya kuja kufanya fanya vurugu vurugu kidogo. Lakini pamoja na hayo mambo yameenda vizuri. Tumezunguka sehemu zote, tumeelezea sera zetu na tunategemea kwamba mambo yatakuwa mazuri kwa sababu mwitikio ni mzuri kutoka kwa watu mbalimbali ambao tumepita. Nimekutana na watu, nimewaelezea sera za Chama cha Wananchi CUF na mwitikio ni mzuri. Nimesema tu kwamba changamoto nilizoziona ni chache kama hizo za ratiba ratiba hizo ambazo hata hapa nimesikia kuna matangazo ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwamba nayo anataka kuja hapa na sisi tuko hapa. Sasa huo mwingiliano kidogo unaleta shida kwenye ratiba, kwa sababu unakuta kwamba viongozi na chawa wa Chama cha Mapinduzi wakishaingia mtaani mle kunakuwa na clashes ambazo hazina afya sana kwenye kampeni. Sasa tunafikiri kwamba labda hilo linatakiwa kurekebishwa ili mwingiliano usiwepo na kampeni ziweze kufanyika vizuri. Otherwise mambo mengine tumewaambia wananchi kwamba sisi sera zetu ni afya bure, elimu bure na tutatoa ajira kwa watu wote. Ili mradi tu mtu ana sifa lazima apate ajira, kwa sababu kilichopo Tanzania hapa ni kile ambacho kinatufaa Watanzania wote, hakifai watu wachache. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mambo ni mazuri, pamoja na kwamba tofauti yetu kwa mfano na Chama cha Mapinduzi ni idadi za watu. Tunakopita pita kwenye mikutano yetu sisi tunawafuata wananchi waliko, wanakuwa wachache, lakini ni kwamba tumewafata na tumekutana nao, tumeongea nao. Ni tofauti na wenzetu ambao unakuta mkutano hata inzi hawezi kupenya kwa sababu watu ni wengi sana, lakini ni watu ambao wamekokotwa kwa maroli kama ya ng'ombe, wamewekwa, utafikiri maroli yamebeba nazi, wamewekwa mle kupelekwa, wamepewa pewa na vitu vitu kidogo kidogo. Kwa hiyo na ndio maana tunakopita pita tunazungumza kwamba tunapopiga vita rushwa kwa nchi kama ya Tanzania, na rushwa ambalo ni tatizo kubwa kabisa, tunaona chama tawala chenyewe rushwa ni jadi yake, kwa sababu mpaka kimefikia hatua ambayo sasa rushwa imeota mapembe huko na inaruhusiwa sana, kwa sababu hawa watu wanabeba watu, wanawachukua watu kutoka mbali. Mimi naitafasiri hiyo ni rushwa, kuwalazimisha watu kuwapa viposho na kuwabeba kwenye magari wapeleke kwenye mikutano ili waende wakakusikilize, badala ya kuacha watu waje willingly. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi sifa ya kuendelea kuwa chama tawala kimekosa, kwa sababu kila ambacho tunakipigia kelele kwamba kisiwepo kama rushwa, wenyewe ndo wanakifanya hadharani kwenye chaguzi zao, wagombea wao. Tunaona mgombea mkubwa kabisa huyo ndo ambaye anaongoza huo mkakati wa rushwa wa kubeba watu na kutoa watu sehemu za mbali na msafara mkubwa kabisa ambao ni matumizi mabaya ya pesa, sisi tunayaona, kwa sababu ilikuwa inatosha tu kama ni gari 6, 10 zinamtosha, lakini sio magari 200 300 yote hayo, pesa ambazo zingeweza kwenda hospitali zikafanya kazi yake vizuri au zikaenda sehemu nyingine ya maendeleo na mambo yakaenda vizuri. Tunaona wazi kabisa kwamba tunapenda tu hata wananchi kwa tathmini yetu tuliyoifanya tuwaeleze tu kwamba CCM waione kwamba ni chanzo cha matatizo Tanzania, na ni chanzo cha matatizo kwa sababu yale ambayo hayahitajiki kuwepo ndo ambayo CCM inayafanya. Rushwa, tunaizungumzia rushwa. Rushwa ndio adui wa kila jambo hapa, na ufisadi unaambatana na hizo rushwa. Sasa kama mgombea peke yake anaweza kutumia mabilioni hawa ya pesa, anasahau kabisa kama kuna watu wanajifungua bila dawa, hospitali hazina madawa, hazina nini. Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kusikitisha. Sisi tunaamini tunawafikia watu wengi zaidi Kuliko hata yeye ambaye anakusanya watu kwa nguvu kuwalazimisha kwenda kwenye mikutano. Sisi tunawafikia wengi kupitia ninyi vyombo vya habari, lakini pia kupitia mikutano yetu ambayo tunawafuata wananchi moja kwa moja kule wanakoishi na tunaweza kuzungumza nao. Wao wanapita kule kwenye barabara za lami ambazo hazina vumbi, ambazo wametengeneza chache, zilizo nyingi ambazo zina vumbi hawataki kwenda kwa sababu hawataki mafua mafua wala vikohozi. Wao hawataki kwenda huko kwa sababu wanajua hawana cha kwenda kuwaambia wananchi waliowaahidi miaka mingi kwamba watatengeneza miundombinu na watahakikisha wananchi wanapata huduma wanazozistahili. Lakini wao hawawezi kufika huko kwenye mavumbivumbi. Wao watapita kwa helikopta, watafanya mambo mengine hayo ambao kimsingi ni matumizi mabaya ya pesa. Kwa Chama cha Wananchi CUF sisi tunaona kwamba hakuna sababu ya kutumia pesa vibaya namna hiyo. Tunazingatia haki na furaha kwa wote. Kwa hiyo ni lazima matumizi ya pesa yadhibitiwe ili kuhakikisha yanakwenda kwenye huduma za msingi za Watanzania, badala ya kukaa nazo barabarani, unatembea tembea kwenye mabasi mengi, kwenye maroli, kwenye nini, mpaka na watu wanapata na ajali kwenye maroli yale. Maana mtu ukiwekwa kama mihogo kwenye roli, sasa likirukaruka lile watu wanaanguka wanapata na ajali kule. Ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi kufanya vitu vya design hiyo, hakina huruma na watu wake kabisa. Sasa tunaomba Watanzania wasikionee huruma Chama cha Mapinduzi, wakiondoe mamlakani kwa sababu kimeshindwa kufanya kazi ambayo ilikusudiwa na Watanzania. Kimeshindwa kabisa, hakina jipya, kinaendelea kudanganya watu. Halafu wanasisitiza bima ya afya ambayo imekuwa ni tatizo kabisa. Bima ya afya ni kichochoro cha rushwa, ni matatizo makubwa. Una kadi yako ya bima ya afya halafu unakwenda hospitali hupati kitu. Kwa hiyo tulioyaongea sisi tumepokelewa vizuri mno, kwa sababu ni vitu ambavyo ni practical, ni vitu ambavyo vinawezekana kufanyika tu, sio vile ambavyo ni vya kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa hiyo sisi tunapowaambia watu watasoma bure, mimi mwenyewe hapa enzi za mwalimu wakati huo, mimi nimesoma enzi zile na wakati wa Mwinyi kidogo. Sisi tulikuwa tunasoma, unakwenda shuleni unapewa na allowance, unasafiri kwa warrant na posho yako unapewa, unarudi nyumbani. Sasa resources za Tanzania hazijawahi kupungua, ziko pale pale, na kwamba hazitumiki vizuri. Enzi zile zilikuwa zinatumika kwa maana ya kuhudumia Watanzania, lakini sasa hivi kumekuja haka ka slogan ka CCM ka kusema uwekezaji uwekezaji. Kwa hiyo unakuta mali nyingi zinaondoka halafu hazinufaishi Watanzania. Sasa sisi tunasikilizwa sana tunapozungumza habari ya kwamba rushwa hatuitaki, tunaposema elimu bure, tunaposema ajira kwa wote. Manake CCM wametangaza ajira watu wa afya 5,000 na watu walimu 7,000. Sasa lakini upungufu uliopo ni mkubwa zaidi kuliko hicho kitu ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo response ya watu ni nzuri sana, ni nzuri sana. 100 nitakuwa nimeshamaliza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, afya tayari itakuwa ni bure. Elimu itakuwa ni bure, sio hii inayosemwa na CCM ya mwisho form 6, ile kusema kwamba bure mpaka mwisho form 6, lakini ubure wenyewe ni wa michango, kuchangia madawati, walimu wa kujitolea na kuchangia majengo. Sasa sisi hatutaki hayo mambo kwa sababu pesa zipo za kutosha. Halafu ajira, sisi tutaziba magepu yote yaliyopo na tutachukua watu wote na kuajiri watu wote wenye sifa. Sio swala la kusema tutaajiri watu wangapi wangapi, tutaangalia magepu. Ndani ya siku 100 huduma za serikali zitatolewa kwenye kata, hazitatolewa kwenye halmashauri. Kwa hiyo watakaoajiriwa watakwenda kwenye ngazi ya kata ili watu wakaweze kupata huduma zao kwenye ngazi ya kata. Kwa hivyo na ndani ya siku hizo 100 tutahakikisha kwamba tumeshaanza mchakato wa katiba. Katiba mpya itaanza siku ya kwanza mimi nikimaliza kuapa, na kwamba nitateua kamati au tume ya kuanza kushughulika na swala la katiba mpya, kwa sababu tunajua katiba mpya ndio mama wa kila jambo, na demokrasia ya nchi kama tunataka iende vizuri lazima iwe na sheria ambayo imeiweka vizuri nchi yetu. Sio swala la kukaa kila wakati tunabishana bishana na kuongeaongea masuala kwa muda mrefu bila kutekeleza. Kwa ndani ya siku 100 kuna baadhi ya sheria nyingi zitabadilika. Kwa mfano sheria za utumishi wa umma zitabadilika ili kidogo ziweze kufanya mambo ambayo yanaweza kudhibiti mali ya umma na kuwafanya wafanyakazi wa umma waweze kufanya kazi zao vizuri. Lakini wakati huo huo pia nitafuta kikokotoo, wafanyakazi hawataweza kulipa kikokotoo. Hayo yote yataisha tu ndani ya siku 100, wala hayo hatutajadili jadili kwa muda mrefu. Mambo mengine ndio tutasubiri kidogo muda mrefu ambao tutakwenda nao, lakini hayo yataisha ndani ya siku 100. Sitoi ushauri tu kwa tume. Tume lazima ifanye kazi yake ya kuhakikisha inadhibiti haya mambo yasitokee, lakini pia natoa pia wito kwenye vyombo vya dola kwamba vyombo vya dola lazima viwe neutral, vihakikishe kwamba kama ni utaratibu wa haki unatendeka sawa kwa vyama vyote. Tume yenyewe ipo inaweza ikatamka, lakini watekelezaji ni vyombo vya dola. Sasa vyombo vya dola ni lazima wawe neutral.
Kwa sababu amani wanaoihubiri CCM haiwezi kuwepo kama haki hazitendeki. Amani ni tunda la haki. Kama haki hazitendeki na tume haiangalii hizo haki na vyombo vya dola vinaachia wenzetu CCM kwa majigambo yao na kujiona ni wakubwa kwamba hakuna linalowashinda, wanafanya mambo ambayo ni ya ajabu ajabu. Hiyo amani wanayoihubiri itakuwa ni historia tu, kwa sababu haki isipotendeka watu watachoka, watachoka watu, mwishowe watareact ambayo na hali ambayo wanaiona hiyo. Kwa hiyo natoa wito tume ihakikishe mambo yanakwenda kwa ratiba bila kuingiliana, na kwamba vyombo vya dola inapobidi kudhibiti visidhibiti wapinzani tu, vidhibiti hata Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano nimekwambia swala hili, hata hili la rushwa, TAKUKURU wapo, ni chombo cha dola kile, lakini kinaona Chama cha Mapinduzi kinatoa rushwa ovyo ovyo, lakini TAKUKURU haichukui hatua. Tunaona watu wanabebwa kwenye malori ovyo ovyo. Lori kisheria haliruhusiwi kubeba abiria, abiria sio kuni, sio ng'ombe, lakini vyombo vya dola vinaangalia tu Chama cha Mapinduzi kinafanya hayo mambo yote, na sisi tunaviomba vyombo vya dola viepukane na kutumika ovyo ovyo. Kwa hiyo vikiepukana kutumika ovyo ovyo vyombo vya dola, nafikiri mambo yatatendeka na haki itatendeka, na haki ikitendeka ndio amani yenyewe. Lakini kama vyombo vya dola vitaegemea upande mmoja, hiyo amani wanayoihubiri wanaihubiri tu kwenye mdomo, lakini kwenye mioyo ya watu hiyo amani haipo. CUF tulishatoa taarifa tume, tumewataarifu kwamba hawa watu wanafanya kutuingilia, lakini bado CUF sisi ni chama cha haki, ni wastaarabu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa, tunatoa taarifa za sehemu zinazohusika, lakini pia tunatekeleza ustaarabu wetu na haki ambazo tunazihubiri. Hatutaki kuwa wa kwanza kuleta vurugu Tanzania. Tunataka sisi kama CCM wataliamua hilo, basi waliamue wenyewe, lakini sisi hatutakuwa wa kwanza kuwa kuvuruga amani ya Tanzania.